Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Moja kati ya video ambayo nimependa nikusogezee ni video ambayo inamuonyesha Mwijaku akimwanika Hamisa Mobetto. Mwijaku kwenye video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye anadai ya kwamba ukaribu au mahusiano ambayo Hamisa Mobetto anayaonyesha kwa Aziz Ki ni kwamba Hamisa Mobetto yupo pale kwa mkakati maalum, yupo pale kwa misheni maalum, yani kuna watu nyuma yake ambao wamemtuma ikiwemo DC Mwijaku. Ameweza kuzungumza mambo haya ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Ni moja kati ya video ambayo imezua gumzo kweli kweli baada tu ya Mwijaku kuweza kufichua siri hii ambayo inaendelea kati ya DC Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto, kwamba msimuone Hamisa Mobetto anakuwa karibu sana na Aziz Ki au Hamisa Mobetto amemkubali Aziz Ki. Tambueni ya kwamba kuna misheni maalum ambayo imempeleka pale, jambo ambalo limewasikitisha sana watu wengi. Moja kati ya video ambayo DC Mwijaku ameweza kuzungumza mambo hayo ni video hii hapa.
Tarehe 8. Jamani, mimi hapa Hamisa ni rafiki yangu, mnajua ni dada yangu. Hamisa nimemtuma kazi maalum, hawajijui. Kazi maalum. Akiwa mfungaji bora hapa yule bwana mnichinje.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale mahusiano
Kazi maalum. Mimi si
Ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Of course mimi nimeangalia niangukie wapi. Uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dadangu. Kalala kule 18. Akicheza humu nguvu hamna humu. Wewe mtaona kesho jioni muangalie.
Nafikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo, na video hiyo baada ya kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza DC. Anadai ya kwamba yeye na Hamisa Mobetto ni ndugu na aliona hawawezi kwa pesa, hawawezi kwa kila kitu, uchawi hawawezi. Kitu pekee ambacho anaweza kuwaweza ni kumtumia Hamisa Mobetto. Ndio maana akaanza akamtuma Hamisa Mobetto kama ndugu yake, kama dada yake, kwamba kubali kuingia kwenye mahusiano na huyu mtu kwa sababu ya misheni maalum, ili akiingia uwanjani miguu sijui fanye nini. Amezungumza hapo kwenye video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo. Lakini mashabiki mbalimbali wameweza kuzungumza kuhusiana na video hiyo. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba tumpe like zake Mwijaku, hapa ameupiga mwingi. Kama kweli ni misheni maalum, basi nafikiria mashabiki wa Simba watafurahia sana. Ndio maana wanakuambia kwamba wampe maua yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila anakera sana huyu mpuuzi, amekuwa mlopokaji sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku ni mtu wa maana kabisa, hala, kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu wa maana kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawezi kukataa majukumu, ataanza kumdhalilisha, kwamba huenda Hamisa Mobetto alijifikiria akikataa jukumu hili ambalo anapewa na Mwijaku kama ndugu yake, huenda Mwijaku akaanza kumdhalilisha kwa kumzungumza kwa maneno mabaya na machafu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kaka uchawi wake unaweza hatarisha maisha ya huyo dada basi tu. Kwamba uchawa wake, na huyu alizungumza kuhusu uchawi, lakini naamini alizungumza kuhusiana na uchawa wake, yani Mwijaku uchawa wake unaweza ukahatarisha maisha ya huyu dada. Kuna watu huenda wakafikiria jambo hili ambalo amelizungumza DC likawa ni la kweli. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Mwijaku kuweza kuandika siri hii, kile ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Kumbe Hamisa yuko pale kimtego, Hamisa yuko pale kwa misheni moja maalum, misheni moja kubwa sana ambayo ametumwa na watu fulani.
Hebu zungumza na wewe kwenye uwanja wa komenti kwa kuandika maoni yako. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii?